Kuna ugonjwa inaitwaga ufala. Kama wewe ni fala, wewe unakuwaga tu fala forever. A combination ya kuwa wewe ni fala alafu unajaribu kuturn uongo into ukweli inatengeneza something yenye wewe mwenyewe unakaa like a clown. Murkomen should understand kwamba unaweza vaa ngodha ya Gucci, right? Hata oriji, but wewe ukuwe ni fala fala mafala. There is no way. Kwanza let's go to the basics. Polisi hana shughuli yoyote ya kwanza kimbizana na mtu anaandamana. Yeye anafaa pange line kwa maduka, mtu yote mwenye anakaribia duka, yeye ndiye anafaa kula rungu. Polisi wanafaa wasimame kando, si tunapita katikati, ni kama wenye tunakagua goride, going wherever we want to, or be it to State House, right? But polisi ku occupy a certain place, huko ndio anakimbizana, anajaribu kutia gas, kupiga watu risasi ama kupiga watu, na at the end of it all, downtown hakuna mtu kama mmoja. Then the government decides to switch off the live streaming, na during that moment ndio looting spree inaanza. Wewe unafikiria sisi ni mafala kiwango gani? Wewe unatuona sisi ni madwanzi nini? Protesters wote walikuwa peaceful and participating in their constitutional right. The looting happened in specific areas. Kuanzia Ronald Ngala, Mfangano, Ronald Ngala kurudi hivi chini. Huko ndio looting imehappen, imehappen be serious. And for me, I feel so bad for the affected business people. The pictures I've seen, they are so, so sad. But this has nothing to do with protesters. These are hired goons. Na magoons walibadilisha. Last time walijaribu kupiga watu wakarealize siri ni numbers. Na tulikuwa tumejipanga vizuri sana, next time if they show up, tulikuwa tumewabukia better places hapo karibu na junction ya Ngong Road na Raila Odinga Road. Kuna facility hapo tulikuwa tushawabukia. But now they decided they let them not engage. Now let them destroy other people's property, let them loot. Alafu ikuwe ni kwamba ni demonstrators wana. Now, these are two basic knowledge you as a person unafaa kuwa nazo. A basic one ni kuwa unajua kufanya statistics, basic statistics, tuache ile complex, basic statistics, na ukuwa unajua kuread patterns. Now, a moment like this, they started calling us names hivyo venye unasikia kwamba sisi tulikuwa tunajaribu kufanya coup. No, we were just exercising our constitutional right, reminding William Ruto that the sovereign power belongs to the people and we may or shall exercise. So we may or shall exercising. Unaelewa? Number two, wameanza kusema ati oh, sisi tulikuwa tunataka kunyang'anya polisi bunduki. Now they're trying to psych up the police to start shooting people. Na polisi, nyinyi niliwaambia mko na kinyesi kwa kichwa. Sasa naona, hey, shoot someone, kill someone, I will defend you, I'm a lawyer. Wewe ushaiona Murkomen kotini? Wewe ushaiona Murkomen kotini? Eh? The last time ulimuona kotini sijui ilikuwa ni lini, ilikuwa ni petition. Murkomen ako na ulimi mzito, even he can't say anything kwa koti. Na ndio huyo anawadanganya, shoot someone, I will defend you with my life. Nini, I am a lawyer. Murkomen is no lawyer. Murkomen is a joke. Eh? So venye tumesema siri ni numbers. At this particular moment, when you see them trying to profile us, naelewa, as people who are trying to steal guns, are those people who are trying to carry out a coup, are those people who are looters. Now they transited into one group that started kidnapping now people. Kware is not happening this year. Yala is not happening this year. Dams is not happening this year. Unidentified bodies is not happening this year. Comrades, tumesema siri ni numbers. So if you are somewhere, anywhere, and you see people trying to kidnap, to abduct someone, swing into action, stop recording. Maneno ya kurecord tulishamaliza. Last time we recorded and people were found dead. We are not recording anything. This time round, the vehicle must go up in flames. The people trying to carry the abductions, I don't know, they should also be found somewhere else, not on this planet Earth. The siri ni numbers.
We continue. Aluta continua. Don't forget, Sunday we have a patriotic calling, CITAM na Chache JB Masinde. Na Sabasaba is around the corner. We have very short moments to rest. Kidogo tu tunarudi, kidogo tu tunarudi. Aluta continua.